Tafiti zimeonyesha kuwa asilimia 48.3 ya wanawake wote Tanzania wamewahi kufanyiwa ukatili wa aina fulani katika maisha yao, iwe ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa aina fulani. Tafiti umeonyesha vile vile kuwa mwaka 2015 wanawake waliokwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi walipofanyiwa utafiti ulionyesha kuwa asilimia 65 ya wanawake hao walikutana na changamoto mbalimbali zikiwemo za matusi kwa sababu tu ni wanawake, na kwamba mwanamke anageuzwa kuwa sababu ya mtu wa kunyanyaswa katika jamii ambayo imetokana na huyo huyo mwanamke. Tafiti umeonyesha kuwa asilimia 17 ya wanawake waliokwenda kugombea nafasi mbalimbali walishambuliwa kimwili wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, na asilimia 13 kati yao waliomba rushwa ya ngono wakati wa mchakato wa uchaguzi. Mambo haya ni lazima yawe na mkakati wa kuyazuia, na ndio maana kwenye nguzo zile tulizoelezwa, nguzo mojawapo ipo nguzo ya kuzuia ambayo nitaieleza hapo baadaye. Na kwa sababu hiyo, mpango huu umetuonyesha hali halisi kwenye sura ya pili kwamba tunayo kazi kubwa ya kufanya kama taifa ili kuinua hadhi ya mwanamke. Kwa mujibu wa Gender Equality Index ya mwaka 2021, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishika nafasi ya 146 kati ya nchi 191, na hii imetokana na maendeleo yaliyopo tangu miaka 1990 katika kuhimiza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake, kuboresha afya za kina mama na watoto, pamoja na uwepo wa uwakilishi wa wanawake bungeni. Tumepiga hatua hii si kwa sababu yoyote, bali ni kwa sababu serikali imekuwa ikichukua hatua za mara kwa mara kuhakikisha kuwa inainua hadhi ya mwanamke kutoka kipindi kimoja hadi kwenda kipindi kingine. Zindua leo nyaraka hii, basi tukumbushane kuwa leo tulivyokutana tutakuwa na tathmini. Tumeambiwa kwenye nguzo zile tulizoambiwa ziko 4. Nimezisoma hapa. Kuna nguzo moja ambayo haitajwi kama nguzo, inaitwa tathmini na ufuatiliaji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tufanye tathmini, na mpango huu mkitaka kujua umeandaliwa kisayansi. Wamekwenda mbali zaidi hadi wameufanyia costing, gharama ya mpango mzima kwa kipindi chote cha miaka hii tutakayokuwa nayo, ambayo ni bilioni 13 na milioni 115. Sasa mtaona hizi sio fedha nyingi kwa kipindi cha miaka mingi. Niombe kila mmoja kwenye nafasi yake tutenge budget ili tuweze kusimamia mpango huu. Na mtaona tathmini iliyoko pale haina fedha nyingi, ni bilioni 1.9 peke yake. Hizi fedha si nyingi, tukizitenga tukazigawana kidogo kidogo, taasisi za serikali na wizara tukaweza kusimamia huo mpango kwa ukamilifu wake.